Mwone alivyotulia Mama County, anatabasamu. Kando yake ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mwite Rais William Ruto. Namna gani? Tutapata wimbo wa taifa. Tutapata wimbo wa taifa.
Asante. Hii sasa Mheshimiwa Rais ambaye ni mgeni wetu wa heshima akisha
Haya. Tumeshapata wimbo wa taifa pale pamoja na wimbo ule wa Afrika Mashariki. Sasa ni zamu yake Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akiwasalimia vijana hawa. Ona anavyokumbatia Harocho mwenyewe. Anaitwa two term President William Samoei Ruto. Anasalimu referee na muona Kefas Otondi anatabasamu yake yote. Ikiwa ni Genowa Governors Cup final inayomleta Mwanalala FC ambaye anapiga manjano pamoja na samawati dhidi ya mwenzake Minyere atakayepiga waridi. Anamaliza kuwasalimia Rais William Ruto. Sasa ni zamu, anasubiri pale Mama County mwite Gladys Atieno Nyasuna Wanga atamkabidhi Rais ngoma ya leo. Naam, refari Kefas Otondi anampa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Mtazame jinsi anavyokimbia pole pole akielekea katikati mwa uwanja. Namna gani rais anatilia chini, kanyago kwa guu lake la kulia, inua tena, peta juu kwa juu, rais. Namna gani rais? Sasa ni rasmi kwamba fainali hii kati ya Mwanalala FC na Minyere FC imeshaidhinishwa rasmi na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Wacha nipige pasi nyerezi kwake balozi aanze nikifanya hivi.
Bila shaka tunasema asante kwake Mwenyezi Mungu. Wakati wako uko vipi? Imeweza kutimia dakika 11 baada ya saa 10 ya jioni. Ni fainali ya Genowa Cup, mashindano ya Governor County wa Homa Bay County Inaongozwa na Governor Gladys Wanga. Karibu sana tuweze kutamba moja kwa moja. Assalamu alaikum. Shikamoni wale wakubwa na wadogo, hamjambo. Rais wa taifa anaingia kwenye jukwaa wakisalimiana huku na pale, salamu ya hapa na pale, akikaribishwa pale kwenye jukwaa. Namuona pale baadhi ya wabunge ambao wamemwalika, huku Prince Indah upande huu mwingine akipromosha bendi kutumbuiza waliofika kuweza kushuhudia mechi. Mimi naitwa Balozi, upande wangu wa kushoto yuko Bunde Bunduki, tukikuletea matangazo ya moja kwa moja. Karibu sana ndani ya Azimio TV. Karibu sana ndani ya page ya Gladys Wanga, governor wa Homa Bay, na vile vile Dr. Ochilo Ayacko, governor wa county ya Migori. Tayari wachezaji wanapiga picha Lala dhidi ya Minyere, fainali ambayo kama kweli inatizamwa moja kwa moja na rais wa taifa Daktari William Samoei Ruto. Itakuwa raha namna gani? Mpira unapelekwa katikati ya uwanja. Mpira unapelekwa katikati ya uwanja, tukupeleke kwenye matangazo ya moja kwa moja. Rais wa taifa anashuhudia mambo haya. Kiongozi wa chama cha ODM Dr. Oburu Oginga pia yuko hapa. Gavana wa papa hapa yuko hapa. Seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' yuko ndani. Bensouda Joyce ambaye ndiye mwakilishi wa kina mama kaunti ya Homa Bay yuko ndani. Dr. Ochilo Ayacko pia yuko ndani. Eddie Mokokech, seneta wa Migori, yuko ndani. Viongozi mbalimbali wameshawasili. Mbunge wa papa hapa Okil Kamaloka, unamwita wakili George Peter Opondo Kaluma. Prince Indah akitumbuiza pale. Naona pale Dr. Raymond Omolo, katibu wa masala ya usalama wa ndani wa hapa nchini Kenya, anasema hatuna wasiwasi, sisi tunachapa kazi. Na unakumbuka sana Rais William Ruto anapenda wimbo huo sana, wimbo wake Indah, anasema Osiepe Indah wako wapi? Wakati wote ngoma itakuwa na anza na tutakuwa tunakupeleka uwanjani moja kwa moja kwa ajili ya mechi babu kubwa sana. Wachezaji wanapeleka dua kwake Mungu, wanamwambia Mungu muumba mbingu na nchi, vyote vilivyomo, wewe umetengeza mpira na umetengeza dunia, na Kenya ni nchi yetu. Uwanja wa Raila Odinga umefurika, wananchi wa eneo hili wamefika kuweza kushuhudia mitanange moja kwa moja mbele ya Rais wa Jamhuri ya Kenya akishirikiana na wenzake katika serikali ya broad based. Moja kwa moja mpira katikati ya uwanja, kidari ni mwa uwanja, wakiwa wamevaa rangi ya red, vijana wa Minyere walio na rangi.